Madam, hata ukilia hakuna kitakachokusaidia. Imeuzwa, imeuzwa tu. Kwa hiyo kilichobaki, chukua nguo zako uondoke.
MAGAZIJUTO, MAGAZIJUTO, MAGAZIJUTO.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba mchungaji.
Sawa mtumishi. Mtumishi, mbona mahudhurio yako kanisani yamekuwa hafifu sana? Kuna shida gani?
Mtumishi, mimi na mgonjwa nyumbani. Na mgonjwa na hapa nilikuwa nakuja nyumbani kwako ili tuende tuone namna gani ya kumsaidia.
Huyo mgonjwa anasumbuliwa na nini?
Yaani baba, yaani tuseme kwamba nilimuokota kwenye mazingira ya kutatanisha. Nishati ni kama amerukwa na akili. Kwa sasa yani hata ile kutokuhudhuria kanisani ni vile yani anakuwa anafanya vitu yani anatupatupa vitu yani kama vile yani mtu yani haeleweki yani ugonjwa wake.
Sawa. Kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Sasa kuna sehemu naenda kutoa huduma. Nikitoka hapo nitapita kwako kwa ajili ya kuja kumuona huyo mgonjwa tuweze kujua tunamsaidiaje.
Basi sawa, baba mchungaji, hamna shida.
Sawa mtumishi.
Takie majukumu mema.
Unaelekea huko au tunaenda?
Hamna, mimi naweza nikarudi tu kwa sababu nilikuwa nakuja kwako.
Unaweza kurudi. Aya, sawa, tunaweza kuongeza.
Oh, wow. Nashukuru umefika mapema. Mimi nitarajia utachelewa, labda utafika muda umeenda. Mimi hapa unaniona ni dalali na maelekezo yako nilipewa, ila hii nyumba imeshauzwa. Kwa hiyo nimeachiwa vitu vyako hapa uje uchukue, pia na nyaraka hizi hapa.
Hapana, haliwezekani hili. Hii ni nyumba yangu.
Madam, hata ukilia hakuna kitakachokusaidia. Imeuzwa, imeuzwa tu. Kwa hiyo kilichobaki, chukua nguo zako uondoke, nikabidhishe nyumba kwa bosi. Nipe nyaraka zangu.
Wewe kaka, nadhani unielewi, si ndio? Au nikuitie kelele za mwizi? Hii ni nyumba yangu, eh? Hapa ni kwangu, nimejenga mimi na mume wangu.
Pole. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa mimi nitafanya nini jamani? Tutaenda wapi wadogo zangu? Eh?
Twende tu huko huko.
Karibu sana baba mchungaji.
Asante sana.
Mgonjwa mwenyewe ndio huyu kama mnavyomuona hivi.
Kwa Mungu hakuna itakaloshindikana kwa mimi nilivyoona. Bila kupoteza wakati, tusimame tuombe. Pia simama.
Haya, pia hawezi kusimama. Labda atake yeye.
Basi haina shida, macho hapo. Kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu atamsimamisha. Tufumbe macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, leta mkono wako katika mkono. Mungu, naomba mlinde. Naja kwako tena kwa ajili ya kuja kumponya mwana-kondoo wako. Mrejeshe katika afya yake njema. Muondolee gonjwa lote alilonalo. Ee Mungu, ee Mungu, hakuna inayoshindikana kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, namleta kijana huyu kwa ajili ya kuponya na kumuondolea magonjwa yote aliyonayo Baba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti, namleta huyu kijana, mtoe katika damu yako Yesu Kristo, muoshe katika damu yako, muondolee mapepo alionayo, muondolee unyumba alionao, iwe kwa utukufu Yesu Kristo. Ewe Yesu Kristo. Jesus, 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 fire, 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 fire. Baba, katika jina la Yesu Kristo, niondolee pepo lililomo ndani ya huyu binadamu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtoe katika kondoo wako Bwana, na mwoshe katika damu yako Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, naponya fire, naleta fire Baba, naleta fire Baba, fire. Za giza, naomba mweke hai. E Bwana, e Bwana, natupia fire katika mwili wake, naweka mwili wake uwe sawa, naweka mwili wake ukae sawa sawa kama ulivyokuwa zamani. Wewe ndiye mweza wa yote Baba, katika jina la Yesu Kristo namleta kijana huyu, namkusanya katika kondoo wake wa Bwana. Wewe ndiye mchungaji wa yote Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Nyinyi kina nani? Na kwa nini mnaniombea, na shida gani?
Haleluya, haleluya.
Kae.
Amina. Jesus ametenda miujiza yake.
Kaa.
Amina, amina. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Jinsi wewe ulivyo mkuu, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi.
I see. Siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu, siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Ametenda nami siwezi kueleza.
Amina. Amina. Kijana, upo huru, upo huru, umekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo Mwanazareti. Upo huru.
Baba mchungaji, asante sana.
Mtumishi, asante.
Asante sana kwa.
Sio mimi, ni nguvu ya Mwenyezi Mungu ndio imenifikisha hapa, na wewe ndio iliyokuleta kwa kunikutanisha mimi na wewe. Sikufahamu kama una mgonjwa hapa, lakini Mungu ametenda maajabu yake. Basi sawa, mtumishi, mimi nikuache, naona muda umeenda, tutakutana kanisani kesho.
Basi sawa baba mchungaji.
Haya. Basi sawa mtumishi, ila usisahau kuja naye kesho kanisani.
Hamna shida baba, tutakuja kanisani.
Haya. Haya.
Haya, hamna shida.
Hizi hesabu zimenigharimu,
Kusema kweli nimeenjoy sana Mabuki. Yaani muonekano wako na vitendo ulivyovifanya hapa ni tofauti kabisa. Yaani najiona mwenye bahati.
Unajua ukiaminiwa kazi ni bora kufanya kazi. Mara nyingi mimi huwa sipendi kulipiwa kazi. Yaani kama nimepewa kazi bora nifanye kazi. Na ndio maana nakupa kinachostahili kwa sababu umeniamini kufanya kazi.
Huo ndo mambo.
Unajua hata mwenyewe muonekano wako mtu anaweza kuchukulia poa sana kwa sababu unakuwa una mwili mkubwa, lakini Waswahili wanasema ni kibonge mwepesi. Sema nini? Nimetoka kupenda sana. Ni muda mfupi ambao tumefahamiana. Unaonekana una moyo safi sana. Kwa hiyo unanifaa kwenye maisha yangu yote.
Yaani sijui nisemaje kwa kweli. Labda ni bahati Mungu amenipatia, sijui. Nitafurahi sana kama itakuwa hivyo.
Usijali. Tupo pamoja. Basi tulale.
Haya.
Hizi hesabu nani atajibu? Au Jalali ananijaribu?
MAGAZIJUTO unatatanisha, ona nakosa hata pa kushika.
MAGAZIJUTO unatatanisha.